Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama na niko bien.
Uko vizuri kabisa.
Comment ça va bien wanasema. Hey, niko kibubabuba.
Yaani uko Buba Jamei.
Buba jamii, hii mwamba hii ni hatari.
Simba lakini wanajisifu kwamba dirisha dogo wamekuwa na sajili bora sana. Leo tumemshuhudia mwingine upande wa Young Africans. Pengine nini ambacho unaweza ukakiongelea kwa dirisha dogo na usajili wa Young Africans kupitia kwa Buba?
Mchezaji mzuri anaonekana. Mchezaji mzuri hahitaji muda. Mchezaji mzuri anazungumza kwenye pichi. Umenielewa? Hasa kwenye mechi za kimaamuzi na mechi kubwa. Leo tuambie, Yanga tuna Buba Chama anafanya mambo, anatulia, hana mawenge na ubora wake apotezi. Niambie kwa upande wao, nani wanaye kama Buba?
Wana miamba kule.
Mwamba nani anayefikia uwezo wa Buba?
Kuna wakina Anicent Aura.
Aura anaonyesha kwa nani? Ana goli ngapi? Haya, hili shirikisho ana game ngapi? Jana salicheza. Jana salicheza. Tena alicheza na watu ambao wanatoka shambani wanakuja mechi. Juzi jana namsikiliza kocha. Kocha wa ile Greenland wale. Nilicheka sana.
Unafurahi sana Uchebe.
Kocha anasema msione jamani. Kweli mimi mwenzenu hii game kufungwa ni halali yangu. Umenielewa? Mimi wachezaji nimewatoa shambani. Walikuwa wanachunga ng'ombe. Wengine walikuwa ndio kwenye kupalilia mahindi.
Uchebe unafurahi. Lakini ni timu ya mpira.
Haya ni matusi. Oya jamani, bodi ya ligi na TFF wawe makini bwana. Kama mtu anatoka kwenye kibarua cha kupalilia mahindi, cha kuchunga ng'ombe, anakuja KMC. Anaenda Isamuhyo kucheza mechi afu tena usiku. Oya, saa 2 wale madogo wanakuwaga wamelala. Hawapo macho.
Uchebe, kinachokufurahisha ni nini? Ile timu ya mpira bwana. Kama inashiriki michuano ya CRDB Federation Cup basi ni timu ambayo
Oya wewe, sikiliza. Wewe sikiliza. Wewe kwanza ngoja kwanza. Naomba nimtafute mtu wa kutoka Tabora. Umenielewa? Sio Shinyanga huko. Watuambie mataa kule hapo. Umenielewa? Uwezekana mataa amekuja kuyaona Isamuhyo jana kwamba kumbe hata usiku kuna mchana.
Hata usiku kuna mchana. Uchebe unafurahi.
Ila timu ile ya jana ile imenifurahisha sana. Yaani mchezaji anatoka shambani kulima kibarua cha siku tena. Yaani ambacho kwa siku najua yule mchezaji wa jana ndio inawezekana neema ilimfikia. Sijui kama alilipwa jana. Walikuwa wanacheza kwamba bora ningeenda kupalilia mahindi huko nipate 7,000 kuliko kuja kucheza pesa. Alafu mtu Simba ndio wanasema tumemkanda. Yaani unafunga. Nilikuwa namwangalia kuna mchezaji mmoja eti anaifunga, anawafunga wakulima wa vibarua, alafu anapiga so. Wanajiona kama Ronaldo. Ila pole sana, lakini nadhani somo wameliona. Mashindano yote kama bingwa mtetezi hajacheza, maana mashindano hayo bado hayajawa rasmi. Umenielewa? Leo bingwa mtetezi wa kombe la CRDB Federation ni Yanga ambaye leo ameingia mzigoni, hatimaye tumemuona. Na leo the first time tunatambulishwa mchezaji mkubwa kama Buba, na anaenda kuingia kambani mara mbili. Mara mbili. Na anaonyesha, yani na anafunga na hajidai. Umenielewa? Kwanza kauliza, hii timu ya wapi? Wao wenyewe wakawa wanajieleza, sisi tunapatikana Kariakoo. Umenielewa? Buba akasema mbona Kariakoo naambiwa wanajua mpira. Ile timu ya jana waliocheza na wale wakulima wanatoka wapi? Nao tukaambia Kariakoo, akasema wale hawajui mpira, wakae pembeni. Umenielewa? Ndio hao sasa. Tarehe 1 mwezi wa 3 wanakuja wanakutana na sisi. Hebu imagine.
Dabi ina kipengele.
Nakuuliza. Yaani leo Buba kacheza na timu yenye uwezo kutoka Kariakoo. Kaipiga goli ngapi? Kaipiga goli ngapi? Haya. Nani niambie pale Simba unayemuona anaweza kumkaba Buba?
Pale kuna Rushine De Reuck.
Hivi blaza, ngoja nikwambie.
Mwamba kweli kweli. Mwamba kweli kweli.
Ngoja nikwambie. Inawezekana mnaamua tu kumpa sifa. Umenielewa? Yaani ni Rock huyo Rushaina Umenielewa? Rushaina ndo anakutana na Buba. Baba. Jamani. Jamani, ngoja, unajua muda mwingine tunaoneana huruma. Yaani binadamu tusianze kusema tu. Yaani binadamu tuanze kuoneana huruma wenyewe. Yule Rushaina yule naye ni binadamu. Ametoka kula na familia zake. Umenielewa? Anavokuja hapa ameaga anaenda kazini. Alafu anakuja kudhalilishwa. Mimi nakwambia yule atajivunja. Atajivunja. Rushaina hawezi kumkaba Buba. Hiyo nawaambieni. Nitajie mwingine.
Uchebe bwana, tuelekee kwenye katiba mpya. Simba wamekabidhiwa katiba yao mpya na ilikuwa kilio cha muda mrefu. Pengine tuone mabadiliko makubwa ndani ya Simba mara baada ya kukabidhiwa katiba mpya. Na kwa upande wa Young Africans, mnajisikiaje kuona furaha kwa wana Simba imeshaanza kujiongea?
Haiwezi kupatikana furaha. Yale ni makaratasi tu. Yale ni makaratasi ambayo wamekabidhiwa. Umenielewa? Na siku zote kwamba wamepewa makaratasi, yani wamepewa mzigo wa makaratasi. Shida hawa jamaa kusoma ni wavivu. Kujua kilichoandikwa mle ndani ni kitu gani. Sioni kama kuna sababu ya kusema kwamba wale jamaa wanaweza kaenda kufanya mabadiliko. Haipo. Itakubakia kuwa ni ile ile ya juzi, jana na leo. Umenielewa? Hakuna kitakachoenda kuongezeka. Na nimeshangaa sana msajili kusema litakuwa shamba darasa. Yaani kwamba si wengine tujifunze kwao. Yaani sio wao waje kujifunza kwetu.
Jifunze kwa mnyama.
Oya, sikiliza. Sisi tumeenda kuchukua yani katiba ya Yanga. Yaani transformation unaiona Yanga imechukuliwa kutoka wapi? La Liga. Sevilla amekuja kututengenezea nini? Hiyo katiba mpya, transformation, yani kuelezea kwamba inatakiwa mnavyotaka kwenda kwenye mabadiliko mfanye kitu gani? Mwanze na kipi, mmalize na step by
Na kipi? Step.
Yani wao, sisi tumeenda kujifunza mbali zaidi. Halafu sisi tulioenda kusomea Ulaya tuje tujifunze kwa mtu wa Kariakoo. Unaona inakuja? Yaani wale jamaa wamepewa faraja ambayo haistahili. Ile katiba ile ni mzigo, ni mateso mengine wameyabeba. Nani atakayeenda kuisimamia ile katiba? Wewe kwa akili zako timamu. Nikuulize hapa, nani atakayeenda kusimamia?
Viongozi si wapo?
Viongozi gani?
Wakina Murtaza Ali Mangungu.
Bro,
Upande wa bodi pia yupo Mzee Magori.
ile sasa hivi nilivyosikiliza na nilivyoelewa kwamba inavua sasa. Sasa hivi Mangungu nani Mo atakuwa analala usingizi. Sasa alikuwa inampasua kichwa timu. Sasa hivi anaenda kulala usingizi. Sasa hivi habari za kusema oya mzee tunafanyaje hela ya usajili? Sasa hivi biashara haipo. Anakwambia fungua katiba yako inasemaje? Ilisema kwenye usajili nipigiwa simu? Hamna. Kwa hiyo tunafanyaje? Baba, tafuta watu wa kuleta hela za usajili. Tafuta wa kuleta
Yaani Uchebe mambo ndio yatakuwa hivyo?
watulia. Mimi nawaambieni watakuja kutuambia kwamba jamani, bora turudi kwenye ule mfumo wa mwanzo kuliko hii katiba. Mimi nipo hapa. Uchebe Yanga naongea leo kwa mara ya kwanza kuhusiana na hiyo katiba yao. Wamelazimishwa kwenda huko kwenye mabadiliko. Simba kufikia mabadiliko ilikuwa bado. Mimi ningekuwa naweza, ningekuwa nafasi ya kama hata ningepewa waziri, ningeambia hii katiba ya Simba ichukue hata miaka 20 mbele. Umenielewa? Wapatikane kwanza watu wasomi ndani ya ile klabu. Wapatikane kwanza watu wasomi.
Kwani waliopo sio wasomi?
Katiba iandikwe kwa Kiswahili tu peke yake. Bro, na nakuambia hiyo. Katiba iandikwe kwa Kiswahili peke yake. Katiba ina lugha nyingi, natakiwa ziwemo mle ili mambo yaende mbele. Hata ukipeleka kwa mzungu, mzungu aisome, aielewe katiba yako. Leo katiba ya Simba unaweza kumpelekea mzungu akaisoma?
Kwani ushaisoma Uchebe?
Hey, muda mrefu na wewe.
Ushaisoma?
Katiba inaandikwa kwa Kiswahili mwanzo mwisho. Tena hadi maneno ya Kizaramo imo. Katiba gani hiyo? Nakuuliza katiba gani hiyo? Nakuuliza wewe katiba gani? Kwamba ngoja kwanza.
Mimi tena.
Yaani umeelewa?
Wewe soma Uchebe.
Leo tunavyozungumza katiba ya Yanga. Umeonaga ule ungenga na umwaga engineer. Wao watu wanahisi tu bule bule ule. Ule umeenda darasani umelipiwa ada au kukimbia umande. Sasa leo unatuletea watu ambao wamekimbia umande alafu waisimamie katiba ya Simba kweli? Bro, wewe unategemea utekelezaji utatokea wapi hapa? No, yani washikaji tuzungumze kilicho cha kweli.
Umenielewa? Pale kama wanahitaji mabadiliko, kwanza wasomeshe watu watakaoenda kusimamia michakato ya mabadiliko, yani wawe na uelewa mkubwa.
Shukrani sana Uchebe.
Mimi yangu ni hayo.